Ndugu msikilizaji, mimi naitwa Robson Kiga na rejea kwako katika nyanja ambayo ni ya kuelimishana, lakini pia naomba usubscribe YouTube hii kwa ajili ya kujifunza, lakini pia naomba ushare katika magrupu, katika marafiki ambao unajua kwamba itawasaidia. Kama una rafiki yako, naomba mpase hii video, itaweza kumsaidia sana. Lakini pia nashukuru kwa sababu umesha subscribe. Kama huja subscribe, subscribe tuendelee kujifunza. Ninajaribu kutoa kile ambacho nilicho nacho na wewe jaribu kutoa ambacho ulicho nacho hapo kwenye comment section. Hiyo ndio nafasi yako, waweza kunipa wewe mawazo. Lakini pia usisahau kama unahitaji namba yangu ya WhatsApp ni 07 1305 2836. Namba yangu ya WhatsApp katika ushauri, katika kunipa mambo ambayo unahisi yataweza kunisaidia pia, ili tuendelee kuboresha huduma. Karibu sana. Subscribe YouTube channel Robson Kiga, tuendelee kujifunza. Leo somo letu litahusu mambo machache tu ambayo nataka kuongea na wewe, nataka kujumuisha na wewe uweze kujifunza na uweze kuelewa chochote kile. Katika ukoo katika jamii ndio section ambayo mimi nipo. Tunaendelea kujifunza katika ukoo katika jamii, kwa sababu mambo mengi yanatokea kwenye ukoo na mambo mengi yanatokea kwenye jamii, lakini tumekuwa tukienda forward sana, tunaenda kwenye masuala ya uwekezaji huku bado hatujasafisha nyuma mambo yetu. Kwenye kuwekeza inatokana na matunda ambayo tumeyapata huku chini. Tukishapata matunda huku chini tunakuja kuwekeza. It's very simple, very simple. Kama umeamua unaweza ukafanya. Lakini kwa maana hiyo mimi niko kwenye section ya ukoo na familia katika jamii, ukoo na familia katika jamii. Leo nimekuja kukufundisha hiki kitu ambacho kitakusaidia sana, kitakusaidia sana. Endelea kusikiliza, lakini hakikisha umesubscribe. Kama wewe umesha subscribe, asante. Lakini kama huja subscribe, endelea kusubscribe, like, share, comment. Itakuwa vizuri sana. Somo la leo linahusu mambo ambayo ni machache ambayo tunaweza tukayafanya katika miezi iliyobaki ili tuweze kujikomboa na malengo yetu. Nadhani tulipoanza mwaka 2024 kila mtu alikuwa na malengo yake, lakini inaweza ikawa bahati mbaya, bahati nzuri hujakamilisha, au umekamilisha robo, umekamilisha nusu, au umeshakamilisha. Lakini zaidi unaweza ukaongeza ujumbe hapa, unaweza ukaongeza knowledge hapa kwamba kuna mambo machache ambayo unatakiwa uyafanye, ambayo unatakiwa ufanye katika miezi iliyobaki ili uweze kuongeza chochote, ili uweze kuhakikisha umekamilisha ndoto zako ambazo ulikuwa umezifanya. Unajua hata ambazo ulikuwa umezitarajia. Unajua hata kama inawezekana zimeenda vice versa, zimeenda kwa wale ambao wewe hukutegemea, lakini unaweza ukawekeza nguvu tena ukaweza kuhakikisha kwamba kuna kitu kimeongezeka tunapomaliza mwaka huu. Sasa twende bila kupoteza muda. Somo letu la leo linaitwa linasoma hivi: fanya haya kwa miezi iliyobaki ili uweze kufikia uhuru wa kiuchumi katika 2024. 2024 katika miezi iliyobaki. Fanya haya kwa miezi iliyobaki. Kitu cha kwanza, mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, uliye subscribe na ambaye huja subscribe, endelea kusubscribe. Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakifanya katika hii miezi iliyobaki na kuweza kutimiza ndoto zako katika huu mwaka ni kuweza kutafuta chanzo cha kipato. Yaani unajua unaweza ukawa huna chanzo cha kipato ambacho let's say tuna vyanzo vya vipato ambayo kinaweza nikawa permanent na ambacho kinaweza kikawa temporary. Hasa hakikisha hata kwa mfano angalau hata kama una permanent kuwa na chanzo cha kipato ambacho ni temporary. Let's say chanzo cha kipato ambacho ni temporary, kwa wale wakulima wananielewa, tunategemea msimu wa masika tu. Inapokuwa kiangazi tunaangalia vitu vingine vya kufanya. Sasa hakikisha una chanzo cha kipato ambacho hata kama sio permanent basi ni temporary. Kwa mfano yani chanzo hicho cha kipato kinaweza kikawa katika huduma au katika biashara, katika uwekezaji, katika kulima, yani ukulima, kinaweza katika fani ambayo wewe unaifanya. Hakikisha una chanzo cha kipato, chanzo cha kipato chako, yani ambapo ukilala ukiota unawaza kesho niamkie kazini kwangu, Kesho niamkie kibaruani, kesho niamkie sehemu fulani ambayo itanipa kipato. Hiyo ni hatua ya kwanza, chanzo cha kipato. Jamani, usichukulie kawaida. Hakikisha kwa mbinu yoyote ile unakuwa na chanzo cha kipato. Namaanisha mbinu ambazo ni halali. Sasa mtu mwingine ukisema mbinu yoyote ile anaanza kuwaza mambo mengine. Mbinu yoyote, na kikubwa hapa ni kumshirikisha Mungu. Chanzo cha kipato uwezo ukipata tu pasipo kumshirikisha Mungu. Lazima umshirikishe Mungu kwa sababu yeye katika yote tunapata tunayostahili. Sikiliza. Yeye katika yote tunapata tunayostahili. So hakikisha unatafuta chanzo cha kipato. Lakini kitu kingine cha pili ambacho unatakiwa ufanye katika miezi iliyobaki ili uweze kufikia lengo lako la uchumi 2024 ni kuweza kuhakikisha una mifereji ya kipato na mali zinazopanda thamani kila siku. Narudia tena. Hakikisha una mifereji ya kipato na mali zinazopanda thamani kila siku. Mfano ya mali zinazopanda thamani kila siku, kwa mfano, kama ulikuwa na hisa kwenye makampuni, ongeza uwekezaji. Kama ulikuwa unamiliki kiwanja, ongeza viwanja. Kama ulikuwa unamiliki shamba, ongeza shamba. Kama ni mfugaji wa kuku, ongeza ufugaji huo. Boresha katika njia stahiki, boresha katika hali ambayo wanakushauri wanasayansi. Lakini pia kama wewe ni mfugaji wa ng'ombe, ongeza. Lakini pia kama wewe ni mfugaji wa mbuzi, ongeza njia stahiki. Kama una hisa za ambazo ni za uwekezaji wa makampuni fulani, ongeza. Kama una miradi tofauti na hiyo, ongeza. Hakikisha una mifereji hiyo hapo. Kwa mfano, kuna ambaye tulipoanza 2024 labda ameshapiga hatua fulani, na yeye anaona kama amepiga hatua fulani. Usiridhike na hiyo hatua ambayo umepiga. Basi badala ya kuridhika, inatakiwa unaongeza mifereji ya kitu ambacho unaona umekipata. Hakikisha unaongeza mifereji. Kuongeza mifereji ya kipato ni kuhakikisha unawekeza katika vitu ambavyo kila siku vinapanda thamani. Nimekutajia hapo vitu ambavyo vinapanda thamani. Mfano kuna liability na liability na asset. Vitu ambavyo vinapanda thamani kila siku dunia kunako kucha ni vitu vifuatavyo. Kuna kiwanja, kuna shamba. Hivyo vitu vinapanda thamani. Ukija kwenye hisa, hisa inapanda thamani, inapanda na kushuka. Lakini hisa na yenyewe ni mojawapo ya kitu kinachopanda thamani kwa sasa hivi. Kuhakikisha una vitu kama hivyo. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa ufanye katika miezi iliyobaki ili uweze kufikia uchumi wa 2024 uweze kujikomboa na uchumi huo katika malengo yako uliyojiwekea, hakikisha unawekeza angalau 10% hadi 50% ya kipato chako unachopata. Yaani kama wewe unapata kipato chako chochote kile, hakikisha unawekeza 10%. Yaani kuwekeza 10% ina maana ni kwamba ndo tunarudi kwenye kutanua nini? Mifereji ya kipato, kwa sababu huwezi ukatanua mifereji ya kipato ya kitu ambacho hujawekeza. Kwa hakikisha kwanza una save, kisha save wekeza. Wekeza kwenye yani ukitoa yani mshahara wako, ukipewa mshahara wako kwenye kazi yako au kwenye permanent, yani kwenye kazi yako ambayo unaifanya, inawezekana ni na permanent, ni ya permanent au ni ya temporary. Hakikisha unawekeza 10% hadi 50%. Hakikisha unawekeza hicho kitu hapo, itaweza kuwa vizuri sana. Kwa sababu unaweza ukawa umefikia kiwango ambacho wewe ulitamani uweze kufika, lakini ukafika kwenye nusu yake kile kiwango. Sasa utakitanua vipi? Tanua wigo. Kitu cha nne ambacho inatakiwa ufanye katika miezi iliyobaki, tuweze kujikomboa kiuchumi katika hii miaka ni uwekeza, yani inatakiwa uwekeze kwako, yani ujijenge. Lengo la kujijenga ni nini? Hakikisha una vile vitu ambavyo hata yani vinaweza vikakuwekea dhamana. Vitu kama hivyo ni kama kiwanja, kama nyumba, hakikisha.
Unafanya nini? Unaweza yani, let's say kujijenga ni vitu vidogo vidogo sana. Unajua, kwa mfano labda umepata shida ya kitu fulani hivi, ukiangalia katika hapo wewe ulipo unajijua, unaweza ukatathmini kwamba hapa nikipata shida ya kitu fulani haraka haraka naweza nikauza kitu gani. Ukiona hakuna kitu ambacho chenye thamani unaweza ukakiuza haraka haraka watu wakakinunua, hapo bado hujajijenga. Lakini ukiona kwamba hapa nikigusa hapa naweza nikatikisa kidogo nikapata hela kidogo, hapo umeanza kujijenga. Kwa hiyo unamaanisha kwamba wekeza kwako kwanza, katika akili, wekeza katika mali, wekeza katika vitu mbalimbali, ila usisahau ukombozi wa kifikra. Lakini kitu cha tano ambacho natakiwa ufanye katika hii miezi iliyobaki uweze kufikia malengo yako ya kiuchumi ni kuweza kutengeneza urafiki wa faida na watu. Watu wenye connection, watu matajiri, watu ambao ni wa muhimu. Mwingereza mmoja alisema kwamba show me your friend I will show your behavior. Show me your friend I will tell your behavior. Unapokuwa na rafiki, rafiki ndo anayeashiria tabia zako. Kwa hapa inatakiwa uwe na marafiki ambao ni wa muhimu na uwe na marafiki ambao ni wa faida, ambao mnaweza mkashare kitu ambacho kitakujenga katika safari yako ya mafanikio, kitu ambacho kinaenda kuwa faida kwako, kitu ambacho hakiwezi kukubomoa. Kuhakikisha rafiki zako ni wa muhimu sana. Na kumbuka kwenye video zilizopita nishawahi kuzungumzia kwamba kuna watu ambao inatakiwa uwe nao mbali. Kuna watu ambao inatakiwa yani katika maisha uwe nao mbali, kwa sababu ni watu ambao ni sumu kwenye maisha yako, wanafiki, wajuaji, waonevu. Nishazungumzia hiyo video, kama hujaiangalia scroll down hapo kuna video ambazo nimeshazungumzia hicho kitu, utaweza kuziona. Na pia kama huja subscribe, kumbuka kusubscribe. We teach, we earn, everyone teach one. Aliwahi kusema hizi ni Jumanne, lakini mimi nakwambia try to be your new version. Umeona? Ehe. Namba 6 ya vitu ambavyo unatakiwa ufanye ili uweze kujikomboa katika uchumi wako, uweze kujikomboa katika uchumi wako ni kuweza kuwekeza kwenye teknolojia. Hapa sasa ndio huwa ni changamoto. Kuwekeza kwenye teknolojia. Dunia tunavyoenda sasa hivi ni tumetoka kwenye issue ya digital analogy, sasa hivi tuko kwenye digital. Hasa unaangalia kwamba kipi ni kipi. Unaona sasa hivi kila kitu kipo mitandaoni, kila kitu kipo mitandaoni kwa maana ya matumizi mazuri ya mitandao. Kama unatumia vizuri mitandao, mitandao ina faida sana, lakini kama uitumii vizuri basi inaweza ikakuwekea hata issue ambayo ikawa ni shida kwako kweli kweli katika vizazi vya sasa. Kwa unapowekeza kwenye teknolojia, hakikisha unatengeneza wateja wenye ushindani kwako ambao watakusaidia katika vitu ambavyo unavyofanya. Hapa nazungumza kwa wale ambao networker, nazungumza kwa wale ambao wanataka kutanua biashara zao. Kwa mfano kama unashona, kuna watu ambao wanatafuta wateja mtandaoni. Yani kuna ile njia ya kutanua wigo. Napokuambia kwamba wekeza kwenye teknolojia ni katika kutanua wigo. Kwa mfano, mtaani kwako kitu unachokifanya kina faida sana, lakini wanaokujua ni wa mtaani kwako tu hapo hapo. Sasa tunatanueje wigo? Tunatanua wigo kwa kuingia mtandaoni. Mtandaoni ndo kuna watu wengi, mtandaoni ndo duniani, mtandaoni ndo kila kitu utaweza kujifunza unakosea wapi, yani katika njia ya kutanua wigo. Unapotanua wigo ndo utakavyokuwa unaongeza faida. Kwa napokuambia wekeza katika teknolojia, namaanisha kwamba kila kitu unaweza ukawa unakifanya katika ubora, lakini unaweza ukakifanya katika ubora zaidi. Let's say kwa mfano, kuna watu ambao yani kwa mfano ni kuna watu ambao unakuta wanafanya kitu fulani, ila kila kitu anaweza akakifanya zaidi ya pale anapofikia, kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo anakosa. Sasa hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo unakosa huwezi ukavipata huko kwenye comfort zone. Natakiwa utoke kwenye comfort zone utafute vitu vya ziada ambavyo vinaendana na kazi yako unayoifanya. Kwa tanua wigo upate faida zaidi. Lakini pia kitu cha saba ambacho kitakufanya wewe uweze kufanya vizuri katika eneo lako ulipo katika huu uchumi na uweze kujikomboa katika hii miezi iliyobaki ni kuweza kujenga brand na sio maarufu. Kitu cha saba, jenga brand na sio maarufu. Ngoja nikutofautie katika hivi vitu. Brand ni tofauti na umaarufu. Iko hivi, mtu mwenye brand yuko tofauti na maarufu kwa sababu zifuatazo. Mtu mwenye brand, kuongea na mtu mwenye brand, kuwasiliana na mtu mwenye brand, kuwasiliana na kampuni yenye brand, kila kitu chenye brand ni mnaongea issue za kiuchumi, issue, yani vitu ambavyo ni positively, ambavyo yeye vinamuingizia faida, sababu tayari ana brand. Kwa yeye huwezi ukaenda mbele yake ukaenda kumwambia vitu ambavyo havina faida kwake, mtu mwenye brand. Lakini mtu mwenye umaarufu ni chochote yeye twende, iwe hela, iwe hakuna hela, iwe katika sio kwenye lengo lake, ni kwa sababu anataka umaarufu. Na ndio maana kutengeneza umaarufu ni dakika moja tu. Kwa mfano naonaga mambo Instagram, naona yanayotendeka, mtu anaweza akajulikana ndani ya siku moja, hapo amekuwa maarufu, lakini hana chochote. Lakini brand inatengenezwa miaka na miaka, miaka na miaka, miaka na miaka. Kwa kuna tofauti mkubwa. Tengeneza brand, kwamba brand unaitengeneza vipi? Brand unaitengeneza kwa kuwa na kitu special ambacho kila mtu anajua wewe unafanya kitu fulani. Kwa mfano mimi naelimisha, mimi nafundisha, mtu anajua mimi nafundisha. Kwa ni rahisi mimi kuja kuniuliza ushauri wa kitu fulani, ni rahisi mimi mtu kuja kunipa nimwandikie proposal ya mradi wake anataka aanzishe, ni rahisi mimi mtu. Kwa hiyo ni brand inayotengeneza, sio maarufu, hiyo ni brand. Kwa jaribu kutofautisha brand na nini, brand na umaarufu. Kwa unapoambiwa brand inajengwa ndani ya miaka mingi sana, lakini umaarufu ni kitu ambacho ni temporary, lakini brand ni kitu ambacho ni permanent. Kwa hakikisha kwamba una kitu ambacho ni speciality, hakikisha kwamba una kitu ambacho kinatoka kwenye ujuzi wako, hakikisha kwamba una kitu ambacho kila mtu anajua wewe fulani unafanya kitu fulani. Hiyo ndo maana ya brand. Napozungumzia lakini umaarufu ni kitu ambacho yani kinatokea tu, kinatokea kwa sababu wewe una tukio fulani, kwa sababu unasifika kwa kitu fulani, lakini mtu maarufu anaweza siwe na brand, lakini mtu mwenye brand anaweza kawa maarufu. Unaweza ukaniachia comment hapo kama video imekusaidia, lakini vile vile tuendelee kujifunza kwa sababu sisi tunaendelea kujifunza. Kwa namba yangu nimeshakutajia ni 07 13 05 28 36. Unaweza ukanicheki WhatsApp, unaweza kubadilishana mawazo. Always niko online. Asante sana. Kumbuka subscribe, like, share and comment. Mimi nimepewa jukumu la kufundisha, nimeitwa nije nikufundishe ili tuweze kufikia malengo yetu. Asante sana. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment. Asante.